Katika ajali ambayo imetokea maeneo ya Mikindani, sio wote ambao walikuwa ni wanafunzi wa shule ya King David. Wengine ilikuwa ni huruma tu ya dereva, alikuwa akikutana na wanafunzi anawachukua kwa ajili ya kuwapa lifti. Sasa hapa tunazungumza na wazazi ambao watoto wao wamenusurika katika ajali hiyo, lakini wao walikuwa wahusika katika gari lile, walikuwa tu wamepewa lifti kwa huruma ya dereva.
Nimeumia sana tena sana tu kwa mwanangu, yani limenigusa sana tu.
Mwanao ilikuwaje? Mtu hadisie kidogo.
Mwanangu ameamka asubuhi, mama anaenda shuleni kama kawaida tu, akiamka asubuhi anaenda shuleni Mikindani. Haya, walivyoenda mbele huku akapata lifti la gari, ndio ikatokea ajali. Lakini gari sio jana tu, ni kila siku ilikuwa anawachukua, ilikuwa naonea huruma. Kutoka Mji Mwema mpaka Mikindani ni mbali. Kwa vile aliwaambia kama nikiwakuteni njiani mimi nawabebeni tu. Kwa vile jana ndio ikatokea ajali hiyo.
Kwa hiyo yeye asomi shule ya King David, ni alipewa lift ili afike shuleni kule.
Amepewa lifti ili afikishwe Mikindani mapema.
Na alikuwa akipewa lift, labda dereva alikuwa anawatoza au alikuwa anaenda bure?
Hawatozi, ilikuwa anawapakia tu kwa kuwaonea huruma, wala hawatozi. Nimenyweshwa uji asubuhi kidogo amekunywa. Lakini form 2.
Na yuko darasa la ngapi? Yuko form 2. Okay. Kwa sasa hivi mnamhamisha, mnampeleka hospitali gani?
Ndanda.
Mnampeleka ndani kwa ajili ya matibabu zaidi.
Kwa ajili ya matibabu zaidi ndio.
Anaitwa nani?
Latifa Abasi.
Alikuwa anawakuta njiani, akasimamisha gari lake akawapakia. Anawaonea huruma.
Na anasoma darasa la ngapi?
Kidato cha pili.
Kidato cha pili. Asante sana. Anaitwa nani?
Address Emmanuel.